Kwa hivyo uwe tayari, uwe tayari.
So you should be ready. You should be ready.
Unaweza kuwa umesumbuka na neno siku nyingi sana,
You may have got trouble for a long time.
umesikiza injili kwa kila wahubiri, umesikiza injili kwa viongozi, kwa wahubiri, na neno ile limekaa limejificha tu hapo,
You have been listening to the word of God for a long time. You have been listening to the word of God from different leaders, from different preachers. And that word is here hiding somewhere there.
lakini kwa kuwa una ile njaa ya kusikiliza kila saa, utakuja uone neno hili limefunuka.
But because you are hungry in your heart of listening every time, you are coming to see this word has been revealed to you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Limefunuka.
The word has been revealed to you.
Mimi nimekuwa na shida ya macho
I have had a problem with my sight for about 11 years.
kwa miaka 11. Ukiniona ni mzima, lakini hii Biblia siwezi kusoma
If you see me the way I am, I'm very right. But then I cannot read the Bible.
tangu miaka ya 90.
From 1990s.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka nikaja nikapona 2000.
I came to be healed in the year 2000.
Nikashikwa na asthma hapa hapa
I was attacked by asthma here for 11 years.
miaka 11. Nateseka, lakini sitafuti dhambi.
I was getting persecuted, but then I'm not looking for a sin.
Kule ndani nasema, nani aliyekuwa na asthma kule kwetu?
In my heart, I'm saying, who had asthma at my home?
Nani aliyekuwa na asthma kule kwetu?
Or who was asthmatic at my home?
Sasa badala ya kutafuta dhambi, mimi natafuta huko kwetu nyumbani aliyekuwa na asthma ni nani?
So instead of me seeking for sin, I'm seeking to know at my home who was asthmatic.
Tulifundishwa na nani kwamba lazima kuwe na mgonjwa kwenu ndio nao utakuwa na ugonjwa huo huo?
Who taught us that there must be a sick person at your home and then you inherit that problem from him?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. We have never been taught anything like that.
Hatujafundishwa hivyo. Tumefundishwa mtu anateswa na dhambi zake.
We are taught that everyone is persecuted by his own sin.
Mimi nikaacha kutafuta dhambi, nikaanza kutafuta kwetu ni nani alikuwa na ugonjwa huu.
So I did not seek for sin. I began seeking to know who was asthmatic at my home.
Basi nimesumbuka hapa miaka 11.
So I have had trouble here for 11 years.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Missionary anafundisha hapa dhambi na laana,
Missionary was teaching here about sin and a curse.
lakini mimi naangalia huko kwetu sikuona mtu ana asthma.
But then I'm looking to see if there was anybody who was asthmatic at home.
Kwa hivyo nakataa kwamba nina asthma, na ninasumbuka, kifua kinafungana, hii pua hii imefungana hapa.
So I'm refusing that I'm asthmatic. And I'm getting trouble. My chest is squeezed. My nose is also closed.
Nikiingia garini, kwenye matatu, kwenye basi, mimi napata tabu.
If I board a car, or maybe in a PSG, or in a bus maybe, I'm getting trouble.
Bwana, watu wanajipulizia ile perfume.
Because some people have strong perfumes.
Nikisikia hizo harufu hizo,
So if I get the scent of that perfume, I begin sneezing.
kuchemua kumekuja. Niwe na vitambaa tavilowesha,
Maybe I have a handkerchief. It will be wet with mucus.
kulala ni shida, ninang'orota.
Sleeping is a problem. I'm snoring.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Jumapili ya kwanza ya 2001,
But then the first Sunday of 2001, amen,
Bwana Yesu asifiwe sana, tulienda Dar es Salaam.
we went to Dar es Salaam.
Mchungaji alikuwa amesema, nimeombea watu wengi sana, endeni mkafanye mashauri.
Mchungaji had said that I've prayed for many people, so go there and counsel them.
Tukaenda, tukarudi, zikabaki Jumapili tatu
So we went, and we came back. There were 3 Sundays remaining,
Disemba iingie.
coming to December.
Sasa zile Jumapili tatu zile, ile Jumapili ya kwanza ya Disemba ya 2001, Jumatano yake, wiki ile ya kwanza ile, siku ya Jumatano, mchungaji akafundisha hapa.
So the 3 remaining Sundays, the first Sunday of December of 2001, on a Wednesday, the first week, on a Wednesday, then Mchungaji was teaching here.
Basi mimi nilishangaa sana,
So I was really surprised.
nikaona picha mbili zimekuja.
I got a picture coming to me. It had come to me.
Nimepataje huu ugonjwa?
Then how did I get this disease?
Huu ugonjwa wa asthma, ile macho,
This asthma problem, and the sight, the lack of sight.
kule kukosa kuona kule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hakuna mtu anajua.
And there was no one knowing all that.
Maana hata nikienda kanisani,
Because even if I go to church,
haya, mimi nasikiza hapa kiongozi anahubiri, alafu naandika vile vifungu.
I just listen to the leader here. He is preaching. And then I write the scriptures.
Nikienda kule kusoma si kazi yangu.
So when I go there, I don't have to study the Bible again.
Kusoma ni kazi ya msomaji.
Reading the Bible is the work of the reader.
Naambia soma ndugu, kifungu hiki na kifungu hiki.
I tell him to read the Bible. Or this verse and this scripture.
Kutafasiri si kazi yangu, ni kazi ya Roho Mtakatifu.
Translation is not my work. That's the work of the Holy Ghost.
Kwa hivyo hakuna mtu aliyejua kwamba mimi siwezi kusoma hiyo Biblia.
So no one was able to know that I had no sight.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu ni wa rehema, akaniletea hiyo picha
But then God is so merciful. He brought me that picture from the time I got saved.
tangu niokoke. Hilo neno limefichwa tu.
That word had been hidden somewhere.
Nimekaa hapa Na mimi nakaa hapa na mimi sijui kwa nini azma hii inanitesa namna hii.
I have stayed here. And I'm staying here, and I don't know as to why I'm being asthmatic like this.
Nikaonyeshwa hilo neno.
So the word was shown to me.
Nilihukumu mhubiri ambaye alikuwa na asma na nilimsifu siku nyingi sana.
I condemned a certain preacher who was asthmatic, and I praised him for many days.
Bwana mhubiri huyo alikuwa ananishangaza.
Because this preacher was surprising to me.
Yeye ana asma na anatumwa kule kwa Kaptagat,
He is asthmatic, and then he sent to Kaptagat, a place where there is a dense forest, and it's so cold.
sehemu iliyo na forest ina baridi kali, na anaenda huko aje hapa tena arudishwe huko.
And then he goes there and comes back, and then he's taken back there.
Na sijamsikia hata siku moja akilalamika, kwa nini wananijua mimi nina asma na wananiregesha huko huko kwenye baridi.
And I've never heard him for one day complaining as to why they know I'm asthmatic, and again they are sending me there where it's cold.
Yeye ukimwona yuko huru, na akisimama anasema Mungu ameniponya asma.
Wherever you see him is very free, and when he stands, he says that God has healed me of this asthma.
Hakuna siku aliyekiri kwamba ni mgonjwa wa asma.
There is no day he confessed that he was asthmatic.
Alikiri uponyaji mpaka mwisho wake.
He was confessing healing every time.
Basi nikashukuru Mungu, nilimsifu sana kwamba ni mtu mwenye imani kubwa.
So I thank God that I praise the preacher, that he was a person of great faith.
Lakini siku moja tukawa tunalala hii gorofa hii.
But then one day, we were sleeping this story house.
Huko nyuma kuna dirisha kumewekwa fomu hapo.
Behind there, there was a window and there were benches.
Ikifika saa 4 ya usiku watu wameingia kwa marumu, yeye anatoka nje kwa kutafuta hewa.
At around 10 o'clock, people have gone to their rooms. Then he goes out because he's looking for fresh air.
Anaketi kwenye ile fomu akiweka kichwa chake kwa dirisha.
So he sits on that bench.
Atangorota hapo.
Then he's going to snore there.
Siku moja nilikuwa napita naenda kujisaidia.
So one day I was going to relieve myself.
Sasa wakati narudi akatoa sauti kubwa sana.
So at the time I was coming back, so he gave a very loud voice,
Yaani mfano wa mtu amemshika koo,
like somebody was strangling his neck, want to strangle him.
anataka kumnyonga. Shetani akaja mara moja
So the devil came to me at once.
akaniambia, lakini huyu hii nilisikia mzee alipoanza hii kanisa hii, yeye hakukaa sana, alikuja mara moja.
He told me, okay, this man, I know that when the elder began this church, he didn't stay here for long. He came at once.
Sasa kutoka wakati huo
So from that time,
missionary anafundisha dhambi, anafundisha laana, hajaona dhambi yake hata siku moja,
missionary was teaching about sin, and he's teaching about curse. Hasn't he seen his sin up to date?
hajaona laana yake hata siku moja.
He hasn't seen his curse up to date.
Na hivyo napita polepole,
So I was passing that way.
nikasema watu wengine kinachowasumbua ni sifa,
Then I said, some other people, the thing that is giving them trouble is praise.
hawataki mambo ya unyonge.
They do not want weaknesses.
Yaani anaona kwa uzamani sasa, akienda kuungama dhambi tena ya laana
So he knows because he's an old here, when he goes to confess that he has a curse,
ataonekana kumbe alikuwa hajaokoka.
he'll be seen like he was not yet in salvation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikawa nishamhukumu.
So that way I had condemned him.
Haleluya.
Hallelujah.
Nishamhukumu.
I had already judged him.
Nikapita.
So I passed.
Nikaenda nikaingia kwa room.
I went into my room and I slept.
Nikalala. Nasema haya sasa yeye na akae hivyo na aibu zake.
So I said, let him stay there with his shame.
Na Yesu naye anangoja useme kweli.
And Jesus is also waiting for him to speak the truth.
Nikaenda nikalala.
So I went and took my rest.
Sikumaliza wiki mbili, nikaanza kuona kama si changa
Before 2 weeks, I began seeing some mucus coming out, coming from my nose.
zinatoka kwenye pua zangu. Kifua kikaanza kufungana, pua ikaanza kufungana, nikaanza kupata tabu.
And then the chest was squeezed, and the nostrils were also blocking. So I began getting trouble.
Basi neno hilo limenisumbua miaka 11, ndio nikaja nikafunuliwa hapa.
So this thing has really given me trouble for 11 years. And then I was revealed one day here.
Siku hiyo mchungaji alikuwa anafundisha, nikaona vile nilivyonena pale mahali.
The Mchungaji was teaching. I saw exactly what I said on that day.
Ilikuwa Jumatano.
It was on a Wednesday.
Alhamisi nikamwendea hapo ofisini kwake.
And on Thursday, I went to him in the office.
Nikaenda nikamweleza, nikamweleza, nikamweleza.
And I told him everything. I informed him. I informed him.
Akasema basi.
And he said, that's all.
Mungu anasema hakika yake huwadharau wenye dharau,
God says for sure, he despises, he scorns those who are scornful.
bali huwapa wanyenyekevu neema.
But then he gives the lowly grace.
Wewe ulimdharau huyo, ukamwona yeye hana bidii na kwenda kuungama.
So you scorned him. And you saw that he was not diligent in confessing his sins.
Mungu anasema hakika
And God now says, surely he scorns the scorners.
huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema.
But then he gives the lowly grace.
Hii inayokusumbua ni dharau na roho ya kuhukumu.
So the thing that is disturbing you is the scorn and the spirit of condemnation.
Haya, enda ukapige magoti, omba hivi, omba hivi, omba hivi, alafu ushukuru Mungu.
Okay, now go and kneel down and pray this way, and pray this way, and pray this way. And then you thank God.
Basi mimi nilishangaa.
So I was surprised.
Yaani ule ugonjwa uliondoka tu ghafla na sikujua.
That disease went away so abruptly, I never knew.
Nikarudi Dar es Salaam kwenda kuchukua washirika.
So I went back to Dar es Salaam and brought the The faithfuls here.
Nikaenda nikajua kumbe nimepona.
So that's the time I got to know that I was healed.
Nalala sina matatizo tena kwa kifua.
I no longer had any problem with my chest.
Silali mdomo wazi.
I don't sleep, my mouth open.
Nimefunga mdomo.
I'm just closing my mouth.
Mapua yanafanya kazi.
And the nostrils are working very well.
Kinywa kinafanya kazi.
And the mouth is also working very well.
Kwa hivyo nikawa nimepona.
So that way I was healed.
Ugonjwa ule nimekaa nao hapa kwa miaka 11.
That problem had been with me here for 11 years.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.